Msanii Diamond ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakizidi kumshambulia zaidi katika mitandao ya kijamii, especially wale mashabiki zake ambao mpaka sasa hivi ni kama vile moto umekuwa haupungui kabisa. Na moja ya kitu ambacho kimepelekea Diamond akaweza kuwajibu mashabiki ni baada ya wengi kuonekana kwamba wameamua, na wengi wanachozungumzia ni kwamba watajaribu kuonyesha jinsi gani ambavyo wamechukizwa na kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz kutumia show zake ambazo ataziandaa. Tunafahamu kama msanii lazima atakuwa na shows tofauti tofauti. Specifically tunaona mwisho wa mwaka unakaribia huu hapa hivi, kutakuwa kuna shows nyingi, deals za kutosha, ambapo mashabiki lazima watahitajika ili mwisho wa siku kuonyesha love kwa msanii wao. Sasa mashabiki wengi wameonyesha nia ya dhati ya kwamba wanatamani sana Diamond aweze kuja kuandaa show yoyote ama aweze kuhudhuria show yoyote ambapo waweze kwenda kuonyesha jinsi gani ambavyo walichukizwa na kile ambacho yeye Diamond aliweza kukifanya, ambacho kwa mashabiki wameona kabisa kwa namna moja ama namna nyingine ni usaliti ambao Diamond ameweza kufanya kwa kushindwa kusimama na wale watu ambao wamekuwa wakimfanya yeye akawa famous. Sasa kabla sijakwambia kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kuwajibu mashabiki, basi mimi nikukumbushe tu kwamba kama pengine ni mdau wetu na kwa mara ya kwanza kabisa ndio unaingia katika channel yetu, na ukicheki chini ya hii video unaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza ikiwa ni ishara ya upendo, lakini pia like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video na kukisikia. Mimi niko nakusanua hapa kuhusiana na kile ambacho Diamond ameweza kuwajibu mashabiki zake. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote nakuwa nakuletea hapa, alafu wewe unakuwa una share na mimi maoni yako kutokana na kile ambacho kimeweza kusemwa kuhusiana na kile ambacho mimi nitakuwa nimekuletea. Mimi naitwa Gabi Official, as I told you, naweza moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu nini ambacho Diamond Platnumz ameamua kufungukia mashabiki zake. Sasa sijui mashabiki watareact vipi kuhusiana na hiki, na sijui kama Diamond ndo anazidi kutengeneza miiba zaidi kwenye njia yake au anajenga na anaziba ufa kwenye kile ambacho pengine ilikuwa inaonekana kwamba tayari ukuta ulishakuwa umeanza kupasuka. Sasa kama kawaida tumeona mashabiki wamezidi kumshambulia zaidi Diamond Platnumz, specifically kwenye Instagram, na wengi wamemunfollow, na tumeshuhudia recently Diamond amepoteza followers wengi sana katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni baada ya wananchi kuonyesha jinsi gani wako serious na kile ambacho Diamond amekifanya, na wao wakaonyesha kwamba pengine wameonyesha kuchukizwa na kile ambacho Diamond amekifanya. Sasa yote kwa yote, Diamond amekuja kufunguka na kusema kwamba yeye hatishwi na yale maneno ambayo wamekuwa wakiyasema watu mtandaoni. Anachoamini yeye ni kwamba kwa mashabiki wake ambao ni mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, always lazima watakuwa na yeye kwenye shida na raha, na anapokosea basi watamkosoa kwa nia njema ama kwa njia iliyo sahihi, lakini sio kumshambulia pamoja na kumtisha. Kwa hiyo anachoamini yeye ni kwamba wale wote ambao wanamtisha, wale wote ambao wamekuwa wakimtukana ni wale watu ambao wana chuki dhidi yake, wana chuki dhidi ya mafanikio yake, na wanaumia sana kuona jinsi ambavyo wameweza kufanikiwa, na ndio maana wamekuwa wakimwataki na kujaribu kumwataki sana namna ile pale kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii kitu pia ni kama vile inaweza ikazua jambo jipya, kwa sababu mashabiki ni wengi sana ambao wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala la Diamond. Sasa hata kama ni haters kweli, inaweza kaa kwa idadi ile kwamba haters zaidi ya 100,000 walikuwa wamemfollow Diamond kwa ajili gani, ikiwa kama wanaumia kutokana na mafanikio ya Diamond Platnumz. Lakini kauli yake inaheshimiwa zaidi kwamba yeye anaamini mashabiki zake hawawezi kumtukana, mashabiki zake hawawezi kumtishia kwa namna yote, na hata kwenye shows ataenda kwa ajili ya mashabiki zake kwa sababu anaamini mashabiki zake ni wengi zaidi ya haters. Sasa hii ni kauli yake, lakini wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukijibu? Unadhani kwamba pengine ametumia busara sana kujibu hiki ambacho ameweza kukiongea, au angetafuta namna nyingine pengine hata ya kuapologize ili mwisho wa siku mashabiki waweze kumsamehe kwa namna moja ama namna nyingine, na wakaweza kurudisha ule upendo ambao walikuwa nao kwa msanii wao, au ndio ameongeza chuki zaidi kwa hiki ambacho ameweza kukisema? Comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Niambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.